Ni aje wapenzi wa Bunge, hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mtakuwa mnafanya kwa muda huu. Na obvious, kabla sijaenda mbele na wakumbusha tena kwa mara nyingine kwamba kwa sasa kupitia Instagram tunapatikana kwa akaunti ya politics_east_, ama unaweza ukatupata pia kupitia akaunti ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram. Hehe. Na kilichosogeza hivi sasa ni hili povu ambalo amelitoa Vanessa Mdee na likawa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akalizungumzia kwa namna yake. Hebu kwanza tukalitazame povu lenyewe.
Hivi, wewe nikuulize, mbona Tanzania mnakuaga na gubu sometimes? Sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma. No reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona. Mna shida gani? Tuachage hizo collective mindsets za kijinga. Zinaleta maskini. Mtu akizungumza Kiingereza au akizungumza Kiswahili au akizungumza Kifaransa au akizungumza Kichina, si ni chake, anataka kuwafikia watu wake. Mbona huku ndani naongea Kiswahili mara kibao, amsemi chochote, amfanyi chochote. Nikizungumza Kiingereza mnataka kuanza kunipandia kichwani. Ya nini? Mna matatizo at least ambao wana comment. Wengine mbona wanaelewa? Afu hata by the way, hata nyinyi ambao mna complain, mnaelewa vizuri sana. Jiongezeni.
As you heard, hilo ni chambo kutoka kwa Vanessa Mdee kwenda kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimnanga sana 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 kwenye mitandao ya kijamii, wakimwambia kwamba toka amempata Rotimi, anajifanya Kiswahili hajui kabisa, muda wote anabonga Kiingereza, anawakera Waswahili, hawamsikii vizuri na vitu kama hizo. So maneno yamekuwa mengi sana na ameshindwa kuvumilia Vanessa Mdee. Ameamua kutoa makavu live kwa sababu inaboa sometime, unaishi maisha yako, unafanya kila kitu ambacho kinakupa furaha, alafu mtu from nowhere anajitokeza na kuambia kwamba uishi hivi. Sasa ile kitu imemkera sana na imebidi atoe uvivu. Na of course chambo lake limekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu analizungumzia, watu wakisema Vanessa sasa kavurugwa kinomanoma, hataki tena masihala na ametoa kilicho moyoni kwa sababu inaboa, inakera, na ndio maana imebidi azungumzie hiyo issue kwa sababu imekuwa obvious kila anachokifanya anaonekana kwa ajili ya kukomoa watu. Mind you, hapo mwanzo pia Vanessa wakati sasa rasmi ameingia kwenye mahusiano na Rotimi, alikuwa na kawaida ya kuposti sana moment zake na Rotimi, alafu watu wengi sana kwa social media wakawa wanamchamba wakimwambia Vanessa bana anafanya kwa makusudi mazima kumuumiza Jux ambaye ni ex wake. Sasa alilivumilia hilo kwa muda, baadaye likazidi kwenda sana viral, ikabidi atoe uvivu na akatoa makavu, akawaambia kabisa yeye na Jux ilikwisha zamani na kila mtu yuko happy popote pale alipo, hataki zile negativity za watu ambazo wamekuwa wakizifanya kila mara kumuingiza yeye kwenye maisha ya Jux hata kama hayupo tena. Of course aliongeaga mengi sana na ikabidi watu wamwelewe wakamwacha. So Vanessa ni mtu fulani hivyo ambaye hapendelei kabisa watu wakizungumzia maisha yake binafsi. Anapokwazika hujitokeza hadharani na kuwajibu live live. Of course ameshafanya hivyo mara nyingi tu. Nakumbuka hata kuna kipindi ambacho zilisambaa sana story kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana Rotimi ni mpigaji wa wanawake, anawapiga na nini na nini. Tukaona mpaka maeksi wake Rotimi wawili walijitokeza hadharani wakaanza kumuhusia bibie Vanessa. Mmoja alifanya interview akafunguka kwamba alikuwa akipigwa sana na mpenzi wake, yani ex wake, hakumtaja kama ni Rotimi ama ni nani, na watu sasa wakaanza kumsii Vanessa achane na Rotimi kwa Sababu ex wake Rotimi kasema alikuwa anapigwa. Kile kitu kilimkera Vanessa na ikabidi ajitokeze hadharani na akajibu tuhuma akidai yule dada alikuwa akimzungumzia mtu mwingine na kwamba Rotimi ni loving man ambaye hawezi kupiga kabisa. Na of course pia baada ya muda akajitokeza ex mwingine ambaye anaishi nchini Nigeria na yeye pia akafunguka mazito, lakini pia Vanessa akayapangua kinamna ile ile. So Vanessa unaweza ukaona ni mtu ambaye hapendi watu wazungumzie maisha yake binafsi kwenye negative way, na ndio maana pia amechagua kuishi mbali na wabongo, cause wabongo bana kusema ndio jadi yao, na Vanessa uzungu mwingi hataki kusemwa, na kuna ilifika mpaka time akaanza kutishia kwamba yeyote atakayemzungumzia kwa ubaya atamsue, yani atamchukulia hatua za kisheria, alafu atakaa pembeni. So ni mtu ambaye unaweza ukaelewa kwa kiasi gani hapendi kuzungumziwa kwa namna mbaya, japokuwa tunaona baadhi ya mastaa wanafurahi wanapopata kiki kama hivyo na wanatengeneza headline haswa, lakini kwa Vanessa hilo kwake limekuwa nehi nehi neda. Hataki kabisa hizo mambo, na ukimzungumzia vibaya basi jua unamkwaza. That's why amechagua kuishi quiet life kipande cha Marekani akiwa na Rotimi, na amejitahidi sana kujiepusha na mitandao ili asisikie maneno ya kusimangwa na nini na nini. So inapotokea watu wakamkwaza kwa kumzungumzia, obvious wanakuwa wanamdisappoint sana, kwa sababu ni vitu ambavyo yeye binafsi havitaki na hapendi kabisa kuvisikia, na most of time anakuwa anachagua kuwa positive. Na katika chambo lake nimependa cause amesema watu wanachamba, anatumia Kiingereza lakini anajua wanaelewa na kusikia, that's why pia wana complain. So waache kucomplain, ni yeye ameprefer kuongea kwa kutumia Kiingereza na ni uhuru wake. So haya mambo ya kusema anajidai, ana show off, anafanya nini na nini, sio mazuri kabisa, wabongo waache. Of course mi naonaga Zari huchamba sana, lakini ukiona mpaka mbongo kachamba, basi kaa ukijua wabongo wamezidi. Ndio maana pia mpaka Vanessa ameamua kusema ya kusema ili pia na yeye kufikisha message sent. Na of course maneno yake yamekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anayazungumzia kwa namna ambavyo ameyapokea, lakini pia wengi yamewachekesha wakidai Vanessa ameamua kuchamba haswa. Nimeona mpaka Juma Lokole ameposti na yeye kwa upande wake akasema ja Vanessa anachamba tena chambo chambo haswa, kachoka, amekereka na ni haki yake kuchamba kama ambavyo amechamba. Sasa una yapi ya kusema mpenzi mtizamaji kwenye kila kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa? Fanya ku drop maoni yako hapo chini kwenye box la maoni. Alafu mimi kama kawaida yangu nitakachokifanya nitapitia mtizamo wako niusikie. Lakini pia natumia fursa hii kukukumbusha wewe ambaye mara zote umekuwa ukinisupport, of course na enjoy sana kwa support yako. So tafadhali endelea kufanya hivyo, subscribe, like, comment, lakini pia as usual utakiwi kusahau kushare kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa hivi sasa sidhani kama na lingine la kusema zaidi ya neno kwa heri.